Kuna ndugu yetu hapa alifunguliwa sana jana. Wangapi wanapenda shuhuda kwanza? Tuambie ndugu, jina lako unaitwa nani?
Naitwa Edwin Mlaki.
Edwin, unaishi wapi?
Naishi hapa Murieti.
Oh, unaishi hapa hapa.
Ndio.
Tuambie nini ambacho ulikuwa na shida gani?
Nilikuwa na shida ya mgongo kwa muda wa zaidi ya miaka 10.
Shida ya mgongo kwa muda wa zaidi ya miaka 10.
Ndio.
Mgongo ulikuwaje?
Ulikuwa unauma nikiinama kwa muda, unauma kwa muda mrefu, unapanda mpaka kwenye kichwa huku kwenye mishipa ina
Kwenye kichwa kisogo huku. Yaani mgongo, uti wa mgongo wote unauma kwa muda zaidi ya miaka 10.
Ndio. Zaidi ya miaka 10 ndio.
Ulikuwa unatumia dawa, ulikuwa unatumia nini?
Nilikuwa natumia dawa za hospitali lakini hazikusaidia.
Haikusaidia chochote.
Nikatumia za kienyeji pia hazijasaidia.
Sasa hebu tuambie, jana ulikuwa hapa?
Jana nilikuwa hapa, tulipokuja hapa mbele kwa ajili ya maombezi, nikajikuta niko chini.
Ndio. Yaani ukajikuta umeanguka chini.
Nikajikuta nimeanguka,
Haukuelewa kilichoendelea.
sijajua kabisa.
Baada ya hapo
Niliponyanyuka ile hali sikuisikia tena, nikasikia kama mwili
kama mwepesi hivi.
umekuwa mwepesi.
Ha! Mateso ya zaidi ya miaka 10. Sogeza baba. Unaumwa nini? Mgongo. Mateso ya mgongo. Kwa Yesu Kristo. Come out. Out. Mwache chini hapo. Kwa Yesu Kristo. Mateso ya mgongo. Out in Jesus name. Funguka. Afunguke. Kwa damu ya Yesu. Amen. Msimamishe. Simama juu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Nimepona. Inama chini, inuka juu.
Nimepona.
Inama chini, inuka juu. Na wale ambao wana shida ya vidonda vya tumbo hivyo, si takataka gani, anza kukagua tumbo lako. Wewe ambao una shida ya tumbo, wewe msogeze udada hapo. Likatala masa. Kwa hiyo sasa hivi uko vizuri kabisa, unaweza ukainama vizuri ukafanya chochote ambacho ulikuwa huwezi kufanya.
Tangu asubuhi ile hali sijaisikia tena.
Haipo tena.
Haipo kabisa.
Kuanzia hiyo jana mpaka leo uko safi.
Nipo safi kabisa.
Hebu inama chini, inuka, inama, inuka. Angalia. Ulikuwa huwezi kuinama hivi.
Ilikuwa na maumivu, nasikia maumivu sana.
Maumivu, ulikuwa unasikia maumivu. Sasa hivi hamna maumivu.
Ndio. Hamna maumivu kabisa.
Mpeni Yesu makofi jamani. Hem, tuambie, wengine wanasema wanajua hawa watu wamepangwa, labda tulikutana na wewe nikakupa hela kidogo ili ushuhudie.
Hapana, hapana.
Hapana.
Jana ndo mara yangu ya kwanza kukuona.
Jana ni mara ya kwanza.
Ndio.
Jamani, huyu ni mara ya kwanza. Na ni mtu wa hapa hapa, mnaweza mkamuona. Wale ambao hamuamini basi mnaweza mkamuona. Atawaeleza. Miaka 10 sio kitu kidogo. Nimewambia Mungu anaweza akatumia sekunde, yani sekunde moja kugeuza historia ya maisha yako. Sasa hebu waambie neno moja, unawaambiaje watu ambao wako kwenye hivi viwanja wanakusikiliza? Hebu waambie neno moja, unawaambiaje?
Mimi nawaambia tu ya kwamba hapa hakika kuna uponyaji.
Kuna uponyaji. Kwanza unajisikiaje baada ya kuponywa namna hiyo? Unajisikiaje?
Najisikia vizuri sana.
Raha sana.
Jana nimelala vizuri kabisa. Vizuri sana yani.
Ulikuwa huwezi kulala.
Nilikuwa nasikia maumivu wakati unajigeuza usiku, nasikia maumivu sana.
Lakini jana umelala usingizi vizuri.
Kabisa kabisa.
Kachapa usingizi jana vizuri kabisa. Mateso ya miaka 10 yote yamefanya nini?
Yamekwisha.
Yamepotea. Mpeni Yesu makofi jamani. Inua mikono yako juu. Baba, kwa jina la Yesu, hayo mateso hayatarudi tena kuanzia leo. Mpeni Yesu makofi. Amen. Bwana akubariki sana.